Ambao wamefanya msimu huu Yanga. Anazungumza sana Aziz Ki kwamba amekuwa ni mchezaji ambaye amesajiliwa kwa pesa nyingi, mchezaji ambaye kazungumzwa sana, lakini kwa namna ambavyo ameanza msimu amekuwa na maswali mengi mengi, watu wakisema haonekani kuperform kiwango kile ambacho wengi walitegemea. Wewe unamuonaje?
Sawa. Mimi bwana sio mtaalam sana kiivo kimpira na wala sijasomea mambo ya kocha, lakini kutoa mpira hapa chini ya ardhi kimpira kuuleta mpaka kifuani nikauweka mgongoni kidogo na mudu. Kwa maana kwamba ungekuwepo mpira ningekuonyesha, na tuutafute tufanye haya mambo, uchukue pia na picha hii kwamba huyu mzee katoa mpira yani bila kuinama, si uchukue kwa mkono na uchukue kitaalamu kimchezo. Nasema hivi, Aziz Ki ni mchezaji mzuri, lakini kuna jambo moja nataka niseme kweli. Kuna mwanamke ukawa umeoa wake wawili, mmoja mgumba, mmoja na watoto. Mara nyingi utapata kesi sana kwa huyu mwenye mtoto. Sasa mimi namchukulia kwamba Aziz Ki, Mayele, tunakuja ndugu yangu Faisal, hii watu wanagombea fito nyumba hii moja, lakini ungeambia chagua nani, nafikiri mimi nimesimamia hapa ningesema Mayele. Aziz Ki ameperform ndio, lakini labda bado hajajiweka sawa. Siwezi kusifu mtu ambaye sijamuona zaidi ya mara 7. Kwa sababu mimi nimemuona juzi katika michezo miwili, tuseme mitatu sasa. Kwa hiyo namuombea inshallah Mwenyezi Mungu amweze atuonyeshe uwezo wake alionao zaidi. Nafikiri ndio
Imani yako kwake.
Imani yangu kwangu, namuombea kheri, kama nilivyosema, jiepushe na majaribu ya dunia, acheze mpira kwa sababu ametoka nchi za watu kuja kucheza mpira. Acheze mpira, awafreshe, alete hata fidia ya jambo hili, kwa sababu tunaonekana yeye ni tunaita professional players, aonyeshe professional wake nini alichokijia hapa Tanzania. Afanye hivyo ndani ya klabu ya Yanga na kuinyanyua Yanga. Tukao sema watani wote wanatakiwa kukalishwa miaka 7 waote moto tu na kuchoma mahindi.
Kumbuka kuna Azam pia ambao wanasajili vizuri, wanapambana kuhakikisha wanachukua ubingwa huu kwa mara nyingine. Wao unazungumziaje?
Bwana, nashindwa kukuambia nini tena, umenigusa mali ambako nilikuwa sipendi uniguse. Bwana, mimi Azam naifahamu. Azam haijaanza hata vile viwanja vya Chamanzi hawajafikiri kufanya hivyo, lakini bahati nzuri mimi nilifanikiwa kufanya biashara moja na baba yao mzee Bakhresa. Mimi nilipotoka Seychelles nilikuwa nchi za nje, nilikuwa Ulaya kidogo kasoro. Sasa niliporudi mzee akaniambia, "Bwana vipi, nilikuwa nahitaji deep freezer na nini?" Lakini aliniambia jambo moja ambalo mzee amenitekeleza, nimemsifu sana. Akaniambia, "Bwana, hebu nitafutie cha maana bwana, kwa sababu hii unajenga jambo lako na wewe kuna siku ipo siku utakuja." Sasa nimekubali. Mzee akaanza taratibu, akafanya shughuli hizo kama unavyoziona za vilaji baridi. Ametoka pale mzee akaanza taratibu, akawa na mambo ya kuoka mikate vinguti, lakini leo hii ana uwanja, ana timu Azam iko performance. Kwa hiyo nasema hivi, Azam bado ni watoto wetu kwa sababu wamezaliwa elfu moja, ni sawa, elfu mbili na something. Sisi tumezaliwa 1935. Bwana, sikio lizidi kichwa. Nimemaliza.
Kwa hiyo huwapi nafasi kabisa Azam kuwasumbua?
Wapo kushiriki. Wapo kushiriki. Tuwaheshimu tu kama moja ya timu ambayo inashiriki kwenye klabu. Lakini ubingwa mimi naomba wasahau.
Lakini uangalie uwekezaji wao ni mkubwa kiasi cha kwamba wanapambania kupata taji msimu huu. Kwa kama Simba Yanga hawezi kukaa vizuri, wanaweza wakachukua vile vile.
Ni kweli, unajua hata unajua, hivi una habari unaweza ukajikuta mafuta haya samli, mafuta ya ng'ombe ambayo tunayakaangia tukala kama mboga yanaweza kuwaka kama petroli. Sasa na wao hiyo ni moto wa kifuu cha nazi. Huu ni mwanzo wa kifuu cha nazi. Hawezi kufikia huko.
Kwa Azam hawezi kuwazidi Simba, hawezi kuwazidi Yanga, kwamba kama ulivyosema masikio
Masikio yazidi kichwa. Ukiona hivyo hiyo ni kilema. Kama sikio litakuwa kubwa basi labda la tembo lakini na imani kila leo hata tembo sikio lake lijazidi kichwa. Bwana. Kwa hiyo Azam watabaki kuwa vijana wetu tu mpaka kesho. Ndio maana mwaka jana tuwafunga ndani nje. Kwa hiyo tukuwafunga bwana. Mimi mwenyewe nilikuwa shuhuda pale uwanja wa Chamanzi. Nilikuja na basikeli hii hii mpaka pale nikafika. Wananikumbuka. Bwana.
Mzee, tukushukuru sana, na labda kwa sasa baada ya hapa uelekeo wako ni wapi?
Mimi kama nilivyosema, mimi ni mzee wa baiskeli. Nilipokuja mara ya kwanza mimi nimekuja Mwanzoni kabisa mwa tarehe 1 mwezi wa 7 kutoka Arusha, nikuja na baiskeli kutoka Arusha. Kwa maana baada ya mzunguko wa mipakani kote ndo nikaja hapa. Sio tu Arusha peke yake. Ina maana nitoka Arusha nikaenda sehemu moja wanapaita Ngara Nairobi, sehemu moja inaitwa Kamwanga, mkoa wa Kilimanjaro, nikazungukia Rongai, nikaja Tarakea, nikaja Rombo Mkuu, nikatokea Holili. Huko ni mpakani tu. Hii ilikuwa yote ni kuonyesha kwamba I'm strong, niko vizuri. Na tumesalimiana na vijana wengi sana ambao walikuwa waamini, walifikiri labda ni jamaa hili ni jamaa ambalo lilikwenda Arusha, labda jamaa lirefu limasai lirefu lina kifua labda nganda saba, wakaona kumbe kila kitu na taaluma yake. Kwa hiyo maana mimi nikitoka hapa sasa hivi, hapa nilipo Tungi, nitakuwa Jangwani. Kama nitakuwa Jangwani, lakini mbali ya hapo nilikuwa naomba, nataka nihakikishe na nataka niwaombee Mungu timu yangu ya Yanga, iwe isiwe, huyu jamaa bamizwe goli 5. Zimeshindikana, ziwe hata 3 bwana.
Unataka ziwe 3
kwa sababu hawa kwao demo wao ndio wanajua. Nafikiri kocha wangu Nabi ananifahamu sana. Aliniahidi tracksuit, sijui kama atanipa kweli. Lakini anawafahamu sana walivyo hawa. Nafikiri atachukua mikanda yake ataangalia. Hawa watakiwa wabamizwe goli 3 na kuendelea ili kuvunja kabisa, kukata matumaini ya ndoto zao. Ndio ombi langu kubwa.
Umepata nafasi ya kuongea na Nabi. Hebu ongea chochote kuhusu kocha Nabi. Unamwambia nini?
Nabi tatizo moja, Kiswahili hajui sana. Kiingereza pia wastani. Yeye kazi yake bonjour bien, comment ça va bien, Kifaransa. Sasa Kifaransa mimi kukiendeleza zaidi sina uwezo isipokuwa na kionja onja kiasi.
Unaweza kuongea Kiswahili lakini kuna wale ambao watamfikishia taarifa zake.
Ndio, mimi kocha Nabi naambia azingatie, angalia hawa vijana. Wabobee kwenye swala hili, wawe serious kwenye jambo hili. Jambo hili ambalo litatupa heshima. Wenzetu sasa hivi wanatambatamba wa Simba kwa sababu walifikia walinusanusa kule. Sisi tunataka tutoboe kabisa. Wao wali drill tu. Sisi tunatoboa Kiswahili lakini tunajua. Wao wali drill, sisi tunatoboa kabisa. Kwa hiyo naomba wajitahidi, awaambie vijana wake timu hii iwe serious au vijana wake wawe serious kwa mazoezi, waache mambo mengine waweke pembeni kabisa. Wacheze mpira ipasavyo bila uoga wote, japo kwa kumheshimu mpinzani kwa wakati huu wajao.
Asante sana mzee, si tumekupata na tumekuelewa. Nafikiri ujumbe utakuwa umefika kwa Rais Engineer Hersi pamoja na Arafat. Na mara ya kwanza ulizungumzia kuhusu kukutana na Arafat, lakini ameonekana kutokuwa na mawasiliano mazuri na wewe licha ya kuahidi vitu kadhaa kadhaa na kuchukua namba yako. Una chochote cha kuweza kumwambia pengine?
Sio Arafat, labda ukinielewa.
Makamu wa Rais.
Makamu wa Rais ndio tuliwahi kuongea akiwa mkurugenzi wakati akiwa pale kwenye jengo lile la mzee.
Kwa maana yule maanisha Engineer Hersi.
Ana kumbukumbu ni Engineer Hersi ndio ambao ndio rais sasa hivi wa klabu. Nafikiri anajua usumbufu. Labda ananiona msumbufu lakini Mungu na anaona. Sio msumbufu, tunajiuliza hicho nicho kitanda kinawekwa kumbukumbu vipi? Mimi ungeniwekea kumbukumbu na kuniwekea namna hata naonekana kwenye TV hata mara moja kwa mwaka. Ni kheri, unampa morali mtu. Sasa unamvunja kabisa, alitenda alafu ikafutika kabisa. Ingekuwa yeye angejisikiaje?
Unachotaka ni kuonekana kwenye Yanga TV au TV gani?
Ninachotaka niendelee kuperformance, kufanya mambo zaidi ya hayo, misafara mikubwa mizuri kwa kuitangaza Yanga namna nyingi. Hata hii kabla hawajafika hao jamaa ndugu zetu Al Hilal, ilikuwa vizuri mimi nipite pite hapa kila kona na baiskeli, nikaenda hata Chamanzi, nikaondokea leo nikaenda Mlandizi, mimi niko tayari, nikaenda kule Bagamoyo, kuna watu wengine hata bendera hawazijui zina rangi gani ya Yanga, nikaelekea hapa hata Zanzibar, sio mbaya, nikazunguka kile kisiwa. Ni namna tu ya kuvuta watu, kwa sababu mimi najihakikisha kwamba na mimi ni mchezaji wa 12, mshabiki ni mchezaji wa 12. Japo nimesema mimi ni mwanachama lakini nimeondokea katika ushabiki. Kwa hiyo mimi ni mwanachama mshabiki au ni mshabiki mwanachama wa Yanga.
Kikubwa unataka support kutoka kwa uongozi wa klabu kuangalia namna gani unaweza kufanya hamasa kuelekea michezo ya Yanga.
Ndio naomba tuanzishe hii. Hata hii pia ni nzuri, nisambaze kuanzia hata kesho wakinihitaji wanihitaji, tuanze kusambazia ujumbe huu. Ni jinsi gani nipite kila kona, mtaa street, kwa sababu hapa nafika tunaongea na watu. Mimi nishafahamika sana. Nimekuwa legends kwa maana maarufu. Kama wao hawaamini hilo, lakini wao wajua kwamba ni maarufu. Kokote Tanzania sasa hivi najulikana. Kwa nini situmie nafasi hii? Kwa nini usinitafutie hata brand moja nitengeneze na mimi nipendeze kama wengine wanavyofanya? Kama wengine wanavyofanya. Kwa kuitangaza Yanga kwa maana hiyo. Kama wanaona sifai basi waniambie mapema nijiondoshe. Haina tatizo. Lengo langu kubwa kabisa basikeli endelee kufanya mambo zaidi ya mambo. Lakini sio lazima iwe basikeli hii. Hata kama wao wataniambia bwana pikipiki hii hapa, bajaji hapa itangaze Yanga, mimi niko tayari. Mimi niliwaambia kwamba mimi ni mwanajeshi mstaafu, ex soldier.
Nilipigana vita Msumbiji, Uganda, Seychelles, bado na nguvu nimeweka akiba. Kama hawaamini basi niko tayari kuendelea kuitangaza Yanga yangu mpaka hapo.
Labda leo hii Yanga, uongozi wa Yanga wanaamua kukuwezesha usafiri pengine wa pikipiki. Gharama zake, unajua pikipiki inaenda kwa mafuta, sio nguvu tena ambazo unazitumia kama hivi kwa baiskeli. Utaweza kuimudu?
Of course tulisema tunashirikiana, nimesema niwe na sponsor. Hapo inapobidi kuitumia kitu unatumia, nitamudu ndio. Nitamudu kwa sababu jambo lote Mungu naye anatoa riziki bwana. Mungu anatoa riziki, ujue leo kumekuchaje kesho inakuwaje. Lakini kama wao kwa nini hata wanipe sehemu ya kusimamia pia? Umeamua kupanda mti, upelekei mbolea, utakuwaje huo?
Kwa kikubwa kama anaamua kujitoa kukupa labda usafiri wa pikipiki, ni lazima pia waangalie namna ya kukuwezesha kwenye hiyo pikipiki inatembea.
Hebu nasimamia hapa, hebu simamia hapa na wewe una produce kwa upande wetu. Ingekuwa bora zaidi. Yote.
Sawa sawa, nafikiri ujumbe utakuwa umefika na wamekuelewa. Engineer Hersi ni mmoja kati ya marais ambao ni wasikivu ndani ya klabu ya Yanga. Naamini ujumbe wako mzee wetu utakuwa umefika mzee.
Pia namuomba radhi asione kama msumbufu, kama mnafiki labda nini, hapana. Mimi natamka kweli, mwambie yeye angefanya jambo gumu zito, jambo ambalo kila watu walilia. Kigoma walitandika kanga akina mama zaidi ya kilomita 1, nikapita pale kwa heshima na taadhima. Leo ninafutika tu kienyeji yenyeji kama vile nilikuwa napigana vita au labda nafanya jambo bovu ovu. Imenisikitisha sana. Hiyo kwa kweli sipendi ifutike. Kama yeye ameamua ifutike inshallah, lakini yeye ndo namtegemea zaidi kwa lolote lile, kwa yeye kuniweka vizuri, aidha kunitoa kabisa nje ya reli. Yeye ndo namtegemea kwa tena 200%.
Wala nafikiri atakuwa amepata ujumbe huo kupitia Alu TV. Mzee nani vile unasema?
Mimi naitwa Mzee Idi SS Mkuu AK Kitambi Noma, mzee wa Arusha, mzee wa masafa marefu wa baiskeli ya kizamani zaidi, ambayo sasa hivi nafikiri inaweza kawa inaendelea kuwa na miaka 70, lakini bado uko strong, iko kwenye mstari. Tena ni vizuri tukawatafuta hata wadhamini, hata hao waliotengeneza baiskeli watudhamini, ingekuwa historia kubwa tu. Nimwambie mzee engineer si akitengeneza hii kitu vizuri tungeweza kwenda Ujerumani, Australia, Marekani. Hasa Australia wanapenda sana kuona upinzani wa baiskeli. Lakini kwa nini tusimtafute huyu aliyetengeneza hii baiskeli sawa na ambaye imeweza kufika Kigoma na uzamani wake huu?